Bana Kasimu, huko live ndugu yangu, leo tunazungumza kuhusiana na swala zima, kipi kinafanya mtu awahi kuoa ama kuolewa kwa sasa hivi kwa mtazamo.
Kuna namna mbili hapa. Tukienda kwenye imani, mimi kwenye imani tumejifunza kupitia maneno ambayo yanasema kwamba kuoa ni riziki, na riziki ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu, na maneno yanafanya kazi kwa sababu unaweza ukawa na mwanamke ambaye umeishi naye kwa muda mrefu na pengine pia usimuoe huyo ukaja ukamwoa mwanamke mwingine. Kwa hiyo kwa namna hiyo inaleta picha moja kwa moja kuwa ndoa ni riziki na riziki yote iko mikononi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndoa kama ni riziki pia tunaamini inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na lakini kidunia pia depends. Kuna watu wanaweza kaoa kama fashion kwa sababu fulani ameoa, lakini kuna watu wanakuwa yes, kuna watu wanakuwa marafiki wana inspire. Utakuta kwenye kundi lako washikaji zako ambao ile company yako watu wote wamesha settle. Kila unapokwenda kwenye nyumba za washikaji zako unakuta unakaribishwa na mashemeji zako na nini ambao wako rasmi, unajikuta na wewe sasa unahitaji kutoka kwenye ule ubachelor na kuweza kuwa rasmi. Lakini pia kuna mambo ya kimila, wengine kwetu, wengine kwao ni lazima, kuna umri ukifika kwamba ukoo au familia nakwambia lazima uoe.
Uoe.
Ndio maana wengine wanatafutiwa wake kabisa. Tena mke anatoka kijijini huko na familia anataka uoe huyu na sio hao ambao ulikutana nao mjini. Yeah.
Okay.